Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu? Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umegusa neno ambalo lipo chini ya video hii. Bana, moja kati ya taarifa ambazo zimetufikia muda huu hapa ni kutokea Ikulu, ambapo kuna taarifa ambayo imetolewa hii leo, taarifa kwa vyombo vya habari, na taarifa hii ni kuhusiana na mabadiliko katika Wizara ya Afya, Maendeleo Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Na inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amemteua Mheshimiwa Dr. Godwin Oloyce Mollel, mbunge wa Siha, kuwa naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Uteuzi huu wa Dr. Mollel umeanza leo tarehe 16 Mei 2020. Dr. Mollel anachukua nafasi ya Dr. Faustine Engelbert Ndugulile ambaye ni mbunge wa Kigamboni ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa kwa vyombo vya habari mapema hii leo kuhusiana na mabadiliko hayo katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hiyo ndio taarifa ambayo nimekusogezea muda huu hapa kuhusiana na mabadiliko hayo. Unaweza kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment chini ya video hii, lakini nikukumbushe tu kuendelea kukaa nasi kwa update na taarifa zaidi. Kumbuka kuzingatia taratibu zote ambazo zinatolewa na Wizara ya Afya kuhakikisha unajikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kumbuka kunawa kwa sabuni na maji tiririka, lakini hakikisha tu unaepuka mikusanyiko isiyo ya lazima. Endelea kukaa nasi kwa update na taarifa.